La Arusha linapata ugeni wa kihistoria, LandRover Festival ya mwaka 2024. Ni jambo ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha amelibuni na litaleta watu wengi sana katika mkoa wa Arusha kwa namna ya kipekee kabisa. Ni jambo jipya, jambo zuri, jambo la kupongeza. Sisi kama kituo cha uwekezaji tutashiriki kwenye LandRover Festival. Tunaona kwamba ni fursa kubwa ya watu wengi kutoka nchi mbalimbali duniani kujumuika pamoja, kuja kufurahia mandhari ya Arusha, lakini pia kufurahia ujamaa na kufurahia undugu ambao Tanzania tumekuwa tukiuunda baina ya taifa letu, lakini pia baina ya taifa letu na watu mbalimbali duniani.
Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania, kuelekea tamasha la Land Rover almaarufu LandRover Festival 2024 ndani ya jiji la Arusha. Joto limeendelea kupanda huku na kule. Miongoni mwa taasisi ambazo zimeonyesha utayari wake kulitumia tamasha hili kama fursa ya kutangaza mambo yake na kufanya biashara ni Kituo cha Uwekezaji Tanzania kwa maana ya TIC. Gilead Teri ndiye mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii ya TIC, na wacha tuungane naye pale Dar es Salaam akijaribu kutueleza mustakabali na ushiriki wa moja kwa moja wa TIC katika tamasha hili.
Kupitia tukio hili tutakuwa na nafasi ya kunadi na kuelezea fursa ambazo kituo cha uwekezaji kinacho za kuwekeza nchini Tanzania. Kituo cha uwekezaji kimefungua ofisi mkoani Arusha na ofisi yetu itakuwa siku zote za LandRover Festival katika eneo la matukio yanapotokea, kuhakikisha kwamba tunatoa huduma, tunatoa taarifa, tunatoa maelezo, lakini pia kuwasaidia wageni wote wanaokuja mkoani Arusha kufahamu fursa za uwekezaji nchini pamoja na taratibu ambazo zimewekwa zitakazoweza kuwawezesha wao kuanzisha biashara na kuanzisha uwekezaji. Mazingira ya uwekezaji nchini Tanzania ni mazingira rahisi, na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mazingira yawe rafiki kwa Watanzania, lakini kwa wageni zaidi, kwa wageni ambao wanashirikiana na Watanzania.
Mnaitizamaje LandRover Festival 2024 kama TIC?
LandRover Festival inafungua ukurasa wa Arusha kama sehemu ya matamasha, kama sehemu ya burudani. Na Arusha ni mkoa ambao utakuwa mwenyeji wa fainali za AFCON mwaka 2027. Na sisi kama kituo cha uwekezaji tunaona fursa nyingi kubwa sana za kuwekeza kwenye mahoteli, kwenye viwanja vya michezo, kwenye huduma mbalimbali ikiwemo migahawa, huduma za kupeleka watalii mbugani, tukifahamu kwamba wageni wote watakaokuja katika LandRover Festival na watakaokuja katika AFCON mwaka 2027 watakuwa watumiaji wa bidhaa hizi ambazo wawekezaji wa mkoani Arusha watakuwa wamezianzisha. Ni fursa kubwa, na sisi kama kituo cha uwekezaji tutashiriki katika LandRover Festival tukitangaza na kunadi fursa za uwekezaji mkoani Arusha, lakini Tanzania nzima kwa ujumla, tukitambua kwamba mwaka huu wa mwaka 2024 ni mwaka wa uwekezaji, na mwaka huu usiishe kwako Mtanzania kabla hujaanzisha biashara yako au hujaanzisha uwekezaji wako.
Hii ni Kadoshi TV.